MCL Digital.
Uwepo usimamizi mzuri wa kuwasilisha na kupokea taarifa za vitendo vya ukatili kwa watoto wa kike na wenye ulemavu, hasa viziwi na wasiokuwa na akili. Moja ya kitu ambacho tunakumbana nacho katika mradi au katika maeneo mengi ni ukatili kwa wasichana na kina mama wenye ulemavu, hasa hasa viziwi na ambao na watu wenye ulemavu wa akili, ambao watu huteka advantage kutokana na aina za ulemavu walizokuwa nazo. Vile vile serikali kupitia halmashauri ya wilaya, hasa wilaya yako, zione uwezekano wa kutenga angalau asilimia ya mapato ya ndani ili itumike katika kuboresha madarasa na vyoo vya zamani, na kwa kuanzia yawe madarasa ya awali ambayo yana hali duni zaidi. Na mwisho kabisa, ndugu mgeni rasmi, ni imani yetu wadau na watu wenye ulemavu kuwa serikali kwa kupitia wizara.
Niongee kwa dakika mbili tu. Unaniruhusu mama?
Sawa sawa.
Asante. Shule ya Msingi Kongowe ni shule kongwe, ni shule ambayo ina jumla wanafunzi 1827. Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, tuna upungufu wa vyumba vya madarasa, kuna vyumba vimebomoka kutokana na ubovu, kutokana na kuzeeka na mvua nyingi. Tuna vyumba 10 tu vya madarasa na mahitaji yetu ni vyumba 20, ni vyumba 36. Tuna upungufu wa vyumba 26. Shule hii imebeba shule mbili, yaani kwa kawaida ingekuwa ni shule mbili, maana shule moja inatakiwa iwe na wanafunzi at least 700, lakini kwa wanafunzi 1827 tumebeba shule mbili. Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, kwa uongozi tu ni kazi. Mwalimu mkuu huyu anaongoza shule mbili kwa wakati mmoja. Walimu wa shule hii wanabeba wanafunzi wa shule mbili. Tunakuomba, tunaamini wewe ni mpenda maendeleo na umesimamia kukusanya fedha kwa ajili ya kuweka kwenye mfuko wa elimu, na sisi tumeanza kamati ya shule pamoja na uongozi wa serikali ya mtaa, mpaka sasa hivi tuna shilingi 624,000. Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, naomba unapopita tufikishie salamu zetu kwa wadau. Tunaamini kwa nafasi ulio nayo unafahamiana na watu wengi, na pawa ulio nayo tunaamini kabisa sasa hili la shule ya msingi Kongowe utaliweka kwenye akili yako uweze kusaidia.
Serikali imeamua kuyasimamia, na kuna wananchi wengine hawajaelewa hili swala. Kwa mfano, kama kamati ya shule itaita wazazi, ikaita wananchi, hatutegemei kuchangia ujenzi ni wazazi tu wa watoto wanaosoma hapa, lakini ni kata nzima ikaona wanahitaji matundu labda 5 na yanagharimu milioni 5. Huo ni mfano. Watagawana kaya zote, na ikisha kubalika ni 3,000. Hiyo sasa ni sheria, sio hiari tena. Hiari ni pale ambapo haujaitwa mkutano ukakubaliana, ile ya kuagiza tu tunaomba mchango, lakini ukiitwa mkutano wa wananchi wakasema kweli darasa letu hili limeezuka mabati, na bahati mbaya mkurugenzi hela ya haraka haraka hana. Sasa mkaamua kila kaya 3,000, hiyo sasa ni sheria, sio hiari. Kwa hiyo wazazi wengi wanasema michango imezuiliwa. Kinachozuiliwa, mtoto asizuiliwe darasani kwa sababu mchango wa mzazi wake haujaja. Na ikionekana wanaolemewa basi, lakini kama tunataka kusaidia watoto wetu, michango iliyokubalika na kamati zetu, naomba wazazi wakubali ili tuweze kuendelea.
Subscribe MCL Digital.